Mawaziri watano walioteuliwa na Rais wa Kenya William Ruto wamehojiwa na kamati ya bunge kuhusu uteuzi, huku wakitakiwa kuelezea kuhusu utajiri wao, kesi za ufisadi na suala la maadili. Wa kwanza kuhojiwa alikuwa mkuu wa mawaziri mteule Musalia Mudavadi. Wengine ambao pia wamehojiwa ni mwanasheria mkuu mteule Justin Muturi, Aden Duale, Alfred Mutua na mbunge wa Kandara Alice Wahome. Zoezi la kuwapiga msasa mawaziri walioteuliwa unaotekelezwa na kamati ya watu 15 wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ilianza leo hii. Wa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo akiwa mkuu wa mawaziri mteule Musalia Mudavadi.
My prayers are that you find me suitable to work with you and to work with other Kenyans in delivering service to the people of Kenya.
Mudavadi kwanza akitakiwa kuelezea mali anayomiliki na jinsi alivyojipatia mali hiyo.
Would you tell this committee your financial net worth?
Mr. Speaker, yes, I would comment on that. If I take my investments in shares in some companies and also the properties that I own, I would put my net worth at about 4 billion shillings.
Hata hivyo, suala la maadili na kesi ya ufujaji wa fedha ya Goldenberg iliyotokea miaka ya 90 na kupelekea asilimia 10 ya mapato ya kitaifa kupotea, vilevile haikukosa nafasi katika mahojiano hayo.
Mr. Chairman, let us restore trust in government. Let it not be a government of rumor mongering. This is what we want to try and avoid. We want to have an open government. We want to be able to have the facts on the table. Principles of accountability, transparency must be at the forefront of what we do.
Awali Spika Moses Wetangula alilazimika kuingilia kati na kutatua utata uliokuwa unazingira uteuzi wa mkuu huyo wa mawaziri, huku akisema uteuzi wa Mudavadi ulifanywa kuambatana na sheria.
The leader?
No, Mr. Chairman.
Wengine ambao wamehojiwa ni mwanasheria mkuu mteule Justin Muturi, waziri wa ulinzi mteule Aden Duale, mwenzake wa masuala ya kigeni Daktari Alfred Mutua na Alice Wahome ambaye ni waziri wa maji mteule.